Kwa hiyo Sulemani alikuwa akizungumza habari za unabii unaomhusu Yesu mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Yesu tunaye, tumemkamata kwenye maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu ndiye chanzo, Yesu ndiye asili ya ujuzi wote hapa duniani. Tukiwa pamoja na yeye tunapata ufahamu ulio bora, akili zetu zinaondolewa ukutu, tunakaa salama tukiwa naye. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kuna umuhimu pamoja na Yesu kulijua neno lake, kumjua yeye kiundani zaidi. Yaani lengo kuu la theolojia kuanzia ngazi ya certificate, diploma, degree, PhD na kuendelea, lengo lake kuu, asili yake ni ili kuendelea kumjua sana Yesu, maana yeye ni kila kitu kwetu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa mtumishi wa Mungu Oscar, mchungaji wetu wa mahali hapa, leo anahitimu elimu yake, na hii ni neema ndugu zangu, hii ni neema. Naomba ujue huku ni kuinuliwa kupana sana na Mungu, sana tu. Na ujue lini, kwa sababu kuna mahali ambapo Mungu anampeleka, kuna kitu ambacho Mungu anataka afanye. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mambo ambayo Mungu amemwaminia, anamtaka ayafanye. Kuna watu wakuu katika Geita na Tanzania na dunia, wasomi ambao Mungu anataka awaketishe miguuni pake. Kwa hiyo ni lazima hao wasomi wasimamiwe na msomi zaidi yao. Jina la Bwana libarikiwe. Awaambie, kaa chini nikufundishe Biblia. Jina la Bwana libarikiwe. Amwambie keti nikuambie maana ya andiko hili linasemaje. Kwa hiyo leo mmempata mchungaji msomi. Ungesimama umshangilie Yesu zaidi.